Barabara mtazamaji, unaendelea kutizama jukwaa la KTN na hapa katika kaunti ya Uasin Gishu tutakuwa twakusanya maoni ya wakazi hasa wa kaunti ya Uasin Gishu, nikiwa nimesimama katika eneo la Chepkanga, eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, waweze kusema hisia zao hasa kuhusiana na sherehe za leba ambayo iliweza kufanyika siku ya leo, na tukaona kwamba kumekuwa na asilimia 5 ya nyongeza ya baadhi ya wadau wanaohusika hasa katika sekta mbalimbali za serikali. Moja kwa moja nitaweza kuhusisha vijana hapa, uweze kuniambia majina yako, uliweza kuangalia sherehe zilivyoweza kuendelea, tukaona kwamba kulikuwa na baadhi ya mambo ambayo iliweza kujitokeza, tukaona serikali pia imeongeza ile nyongeza asilimia 5. Kama kijana wa kaunti ya Uasin Gishu, hisia zako ni zipi kuhusiana na sherehe za siku ya leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Bob Tanui, na kwanza ningetaka kueleza pongezi zangu kwa serikali kwa sababu ya kuongeza nyongeza ya asilimia 5 katika sekta mbalimbali. Changamoto ambayo najua serikali inaweza kumbana nayo pale baadaye ni implementation yake. Kwa mara nyingi kuna nyongeza hufanywa katika kila mara tunaposherehekea sherehe hizi za leba, na tunakuta kuwa kampuni nyingi mara nyingi hawajazingatia ama hawajachukua msimamo dhabiti katika kuhakikisha kuwa suala hili linatimizwa. Na kwa vijana wengi ambao wanafanya ajira ndogo ndogo ni jambo la busara. But pia jambo lingine ambalo litakuwa ni la umuhimu sana ni tunapozungumzia masuala ya leba na nyongeza ya mishahara ya wafanyikazi. Kuna wafanyikazi wengine katika nchi hii ambao wako kwenye mgomo na mambo haya bado hayajakuja kuzungumziwa. Itakuwa ni vyema wanapoongeza mishahara asilimia 5, pia wale ambao wamegoma wapate nyongeza hiyo. Jambo la mwisho ambalo ningetaka kutajia tu ni ya kuwa katika kamati ambayo Rais naye Raila Odinga walianzisha hivi majuzi ya mambo ya cohesion na uwiano wa taifa la Kenya, ninaomba kwa unyenyekevu kwake Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ni vyema sana na ni jambo la busara zaidi kuwaongeza vijana katika uwiano huu, kwa sababu kila mara tuna shida tofauti tofauti, tuna changamoto katika taifa letu, ni sisi vijana ndio tunaumia zaidi, na wala sio mabepari na wale wakubwa ambao wako katika taifa letu. Hilo ndio jambo ambalo ningetaka lizingatiwe na lizungumziwe siku ya leo tunapoenda mbele. Asante sana.
Asante sana, labda tuambie majina yako na hisia zako hasa kuhusiana na sherehe za siku ya leo ambayo ilikuwa ni sherehe za leba iliweza kufanyika kule Nairobi. Tukaona gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, pamoja tukaona katibu mkuu wa wafanyikazi ambaye ni Francis Atwoli, na vile vile wadau wanaweza kuhusika. Ukaweza kusikia kwamba kuna nyongeza asilimia 5. Unaona kwamba hilo jambo linafaa? Wewe kama mkazi wa kaunti hii, hisia yako ni gani?
Aya, asante sana. Kwa majina naitwa Samora Machel, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu. Nilikuwa nafuata hiyo sherehe ya leo, na kwanza wacha niambie Wakenya wenzangu happy Labor Day. Tumefurahia sana venye wameongeza hiyo nyongeza 5%, lakini swali langu ni sisi kama vijana tunaachwa nyuma. Hiyo 5% imeongezewa wale watu wenye wanafanya kazi, na sisi vijana wale wenye hawana kazi ama bado wenye wajaenda shule, hiyo pesa at least wangeweza kuweka kwa vijana pia, ndio vijana waweze kuenda kuweza kusoma. Jambo lingine, sisi vijana naona pahali penye wanatuweka kando kidogo. Juzi tumeona maneno ya handshake, wameunga timu ya wazee ya hiyo maneno ya hiyo handshake, na sisi vijana hakuna pahali penye kijana yuko waweze kuongelea ama hiyo maneno ya handshake waweze kuwa represented. Yes.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwa wale watu ambao wanajiajiri, wahudumu wa bodaboda ama wale wa jamaa ambao ni wahudumu kwa sekta ya matatu ile jua kali, hawajaweza kutiliwa maanani hasa kwenye labda hii serikali inapohusishwa?
Naweza sema bado kidogo ni ile hii pesa wangeweza kuongeza ikuje chini hapa ya SACCOs, ndiweze vijana waweze kuform SACCO, waweze kufaidika kutoka hapo. Lakini unaona sasa wakiongeza kwa wale wenye wako washapata kazi na kuna pia wale wengine wako kwa mgomo, italeta shida kubwa. Wale mgomo pia watasema mbona hao wajongezewa, wale wenye wako kazi wanasema pia wanataka kuongezewa, na sisi vijana huko chini wenye tumejiajiri makazi zetu pia tunaweza taka serikali iweze kutusaidia.
Okay. Mwisho kabisa, labda naweza kusikia hisia zako kwa kifupi tu.
Naam, kwa majina naitwa Emmanuel Lemiso kutoka eneo bunge hili la Moiben, na mimi ningependa kusema kwamba kwa nyongeza ya mishahara ambayo wameongeza ingekuwa vyema iweze kufikia kila mkaaji Ama ifikie kwa wale wafanyikazi iweze kutimizwa, kwa sababu tumekuwa tukisikia kwamba mshahara imeongezwa ama mishahara imeongezwa katika asilimia fulani na iweze kufikia wale ambao wanastahili kuongezewa. Tulisikia kwamba kuna wakati waliongeza kwa wafanyikazi ambao wale wafanyikazi wa nyumba, lakini hatujasikia kwamba imetimia. Hii ambayo limeongezwa leo ingeweza kumfikia kila mmoja, hasa wale wafanyikazi wa kiwango cha chini, isiwe wale wakubwa kwamba wao ndio wanafaidika zaidi kuliko wale wa kiwango cha chini. Ningesema kwamba waweze kuongeza. Asante.
Naam, Alimanzu, ndizo hisia ya wakazi wa eneo bunge la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu, na kama unavyohisi kwamba wengi wao wanahisi labda mabwenyenye tu ndio wameweza kulengwa, ila hali hawa wasakatonge hasa wao ambao wako katika maeneo ya chini hawajaweza kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wangeitaka labda serikali kutia juhudi zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba endapo kutakuwa na sheria za kuweza kubadili maisha ya mkazi wa kawaida, basi ni vyema liweze kushikiwa kani ili wananchi wa kawaida sasa waweze kufaidika pakubwa kutokana na suala kama hilo. Manzu.
Asante sana ndugu Elvis Kosgei pamoja na kundi zima ambalo limejitolea na kufanya kazi siku hii ya leo ili kufanikisha kipindi hiki ambacho kinakula hewa kwa sasa na kinaendelea. Mtazamaji, kumbuka pia tunachukua hisia za Wakenya kutoka maeneo mengine. Baadaye tutajaribu kumtafuta mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki atuelezee ukanda wa Pwani unasema nini, lakini kabla ya hapo wacha tusikie kauli kutoka kwa mwanauchumi mmoja ambaye anafanya na shirika la Deloitte hapa nchini Kenya, Charles Karisa. Bila shaka ni mwanauchumi ambaye anaelewa jinsi taifa linavyokwenda. Labda tusikie hisia zake kuhusiana na hii 5%. Charles, nadhani unatupata vema kabisa.
Naam, Alimanzu, nakupata vizuri kaka.
Asante sana kwa kuwasiliana nasi. Najua uko safarini, samahani sana, lakini tungependa kusikia hisia kutoka kwako kuhusiana na hii nyongeza ya 5% ya mishahara ya wafanyikazi wale ambao wanapata mishahara ya chini. Je, inawezekana kwa sasa wakati uchumi unavyokuwa?
Kwa maoni yangu mimi nadhani kwamba inawezekana na vile vile haiwezekani. Naomba nizungumze kwa hiyo issue nikisema inawezekana kwa sababu ukiangalia serikali ilikuwa imefanya makadirio yake pale mwezi wa March mwaka huu ya kutenga hela kama hizo. Kwa hivyo hela zimetengwa na sidhani kwamba itakuwa tatizo. Changamoto iliyoko ni kuhakikisha kwamba zile hela zimepatikana.
Naam, kwa upande mwingine kuna kauli zimetolewa kwamba badala ya kuongeza mshahara labda ingeangalia vitu muhimu ambavyo mwananchi wa kawaida anatumia kila siku ili serikali ijaribu kuvishukisha bei zake. Kwa mfano, bei ya maziwa, bei ya unga, bei ya sukari na vitu kama hivi. Unaonaje wazo kama hili?
Ni wazo zuri kusema kweli, lakini ukiangalia mwananchi wa kawaida angependa kuchukua hela mfukoni zaidi kuliko kuona vitu vimepungua.
Naam.
Maanake kuna ile tunaitwa long sustainability, inachukua muda sana kwa serikali kupunguza vitu, maanake ile tunaita cost of production bado iko juu sana.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni issue ambayo inaweza kutendeka, lakini kwa siku za usoni, si kwa mpigo tunavyozungumza.
Aha. Ungelikuwa umepewa fursa hivi sasa kuishauri serikali ifanye hatua gani katika kuhakikisha kwamba inaleta maisha ya mwananchi wa kawaida yanakuwa maisha ambayo si ya gharama ya juu vile?
Mimi kitu muhimu ambacho siku zote wanasema ni kwamba serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba kuna vyakula. Maanake ukiangalia kitu cha mgongo wetu sisi ni agriculture, kilimo. Kwa hivyo serikali lazima izingatie zile sekta ambazo ni muhimu sana za afya, za kilimo na kadhalika.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo wakiangazia vitu kama hivyo, maisha ya binadamu wa kawaida wa chini, nadhani kwamba anaweza kupata nafuu kidogo ama inaweza kurudi chini kidogo.
Aha. Na mwisho kabisa, kabla sijakuacha, uchumi wetu unafanya vipi? Je, tunaelekea kuelekea tunafanya vizuri ama tunashuka chini?
Sasa hivi mwaka uliopita uchumi wetu ulipanda katika asilimia nadhani 5.9. Mwaka huu tuna matumaini, maanake mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana ukiangalia, kwa sababu ya elections, kulikuwa na mambo mengi sana mwaka uliopita.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza kuna matumaini mengi kwamba mazingira yatakuwa bora zaidi.
Asante sana Karisa, Charles Karisa ambaye ni meneja mkuu katika shirika la Deloitte ambalo linahusika sana na masuala ya kuangazia uchumi, namna wanavyofanya masuala ya hesabu na kadhalika.
Shukran.
Je, yale ambayo anaosema yeye kwamba kuna matumaini katika kukua kwa uchumi ndio hali ambayo imepelekea serikali kuongeza 5% ya mishahara kwa wafanyikazi wa chini? Mtazamaji, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuweze kusikia kauli. Na mnaarifiwa nimkaribishe mgeni wangu ambaye yuko hapa siku hii ya leo ambaye ni George Masese.
Kutoka kwa lile shirika ambalo ama muungano wa waajiri hapa nchini FKE. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Mulipokea vipi hizi taarifa kwamba kuna nyongeza ya asilimia 5? Mulihisi vipi katika shirika lenu lile la FKE?
Kusema kweli ni jambo ambalo hatukuwa tuna tarajia kwa siku ya leo, kwa sababu tulikuwa tumeongea na washikadau wote na kauli yetu ilikuwa kwamba kwa sababu mwaka uliopita kuna ile nyongeza iliwekwa ambayo ilikuwa ni 18%, na kwa sababu serikali kuna no, 18% increment of the minimum wage.
Aha. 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 Ndio. Ndio. Hiyo unazungumzia VAT ama gani? 18% ya nini? The minimum wage.
Yes.
Aha, ndio.
Rais alipatiana mwaka uliopita, na kwa hivyo kulingana na zile sheria ambazo zimewekwa ni kwamba inafaa kuwa kwamba inaongezwa baada ya miaka 2, na saa hii tunaona kwamba baada hata before miaka 2 tumeongezewa tena waajiri kulipa tena gharama ya 5%.
Aha. Aha. Asilimia 5, ndio.
So hiyo inamaanisha kwamba tunalipa 23% within a period of 2 years.
Aha. Kumaanisha ya mwaka jana mulitekeleza?
Ya mwaka jana hiyo imetekelezwa mapema. Na kuna zile ambazo ni siasa nafikiri za union na wafanyikazi kwamba haijatekelezwa.
Aha. Aha. Aha.
Ile 18% imetekelezwa na hakuna mwajiri hata mmoja saa hii ambaye kwamba ni mwanachama wa Federation of Kenya Employers ambaye hajatimiza, na kama kuna mwenye atatimiza basi hilo ni jambo ambalo alijafikia wale ambao wanahusika na alijatufikia sisi wenyewe kama federation, kwa sababu sisi federation kazi yetu ni kusawishi watu wetu vile ya kutekeleza zile sheria ambazo za labor zimewekwa.
Ndio. Aha. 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 Aha.
Yes.
Tuje kwenye hii asilimia 5, George, upande wenu nyinyi labda mutamani ama mutaweza kuitekeleza namna ambavyo imetolewa? Hii ni amri ya serikali tayari.
Na ni amri ya serikali, lakini sasa angalia kwamba tunaongeza asilimia 5, alafu naangalia kwamba pale Kericho tunasikia kwamba James Finlay wanafunga maua wanaenda, alafu nasikia sahihi kwamba wameenda China mahali kuna cheaper labor.
Anafunga biashara. Ndio.
Na ile hali ya kusema kwamba sisi kama Wakenya lazima kwanza tufanye kitu moja, tutetee zile kazi ambazo tuko nazo. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, tufanye zile kazi zikuwe kazi ambazo zikifanywa zinafanywa kwa zile maadili poa, maadili mazuri.
Maadili.
Unaona? Yeah.
Ndio.
So kwa maoni yangu ni kwamba serikali kwa kuongeza asilimia 5 haikuhusisha waajiri kabisa, hatukuhusishwa.
Waajiri.
Na hilo ni jambo ambalo tunasema kwa hii tripartite movement ya labor, tunasema kwamba union, employers and the government must come, wakae pamoja, wasikizane.
Aha.
Sio kama, sio, unajua mambo ya labor sio kama sekta nyingine.
Ndio. Ndio.
Hii ni sekta ambayo inavaa kuangaliwa kwa makini na serikali lazima saa hii we are happy tuna saa hii waziri mpya wa labor, na zile mambo ameanza kufanya tunaona kwamba ni mtu ambaye anajali mambo ya social dialogue, na tukiangalia mambo ya social dialogue kwenda mbele na tutekeleze ile mambo ya kuongea, kukaa chini kuongea, hatutakuwa na mashida mingi kama hii tuko nayo ya ma strike kila wakati.
Ndio. Safi kabisa, tutakuja kuingia baadaye tuangazie masuala ya mabadiliko ya zile sheria katika leba na kadhalika.
Yes.
Pia tutasikia hisia kutoka kwa washikadau katika sekta hii ya wafanyikazi nchini, wakati ambapo ikiwa ni siku ya ama siku kuu ya wafanyikazi hapa nchini. Mada yetu leo tunaangazia maslahi ya wafanyikazi, hasa hii nyongeza ya asilimia 5. Je, inawezekana? Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.